All the best, Touch Glass.
Imefanyika.
Na tunakuombea ndugu yetu shosho.
Haya, Jimmy Kabwe hapa kutoka
Round ya kwanza.
Next Door Arena Oyster Bay, niko pamoja na Twaha Kiduku na Mfaume Mfaume, wote ni mabondia ambao bado wako active, maana yake bado wanaendelea na mapambano.
Na Watanzania wote macho kwa Ibrahim Class. Naona pale kwenye kiti pembeni VIP, namuona Captain Abeli kutoka JWTZ jeshi.
Mwenye bukta yenye rangi nyingi nyingi, nyeusi, silver na mchanganyiko. Ni timing kujaribu kuona
Yaani
wapi panapitika
Ibrahim Class ana right nzuri sana na yenye madhara.
Yes.
Kwa hiyo naamini ataitumia vizuri na itafanya kazi.
kubwa zaidi yake. Left right combination. Tunamaliza raundi haraka. Ibrahim Class ameingia katika njia ya kujiamini vile. Combination amezitupa bila uoga. Mwale na yeye amejibu kwa mashambulizi, anaonekana na yeye pia amekuja na strategy ya kwake mwenyewe na mpangilio wa kwake mwenyewe kuhusu ile pambano. Twaha, unasemaje raundi ya kwanza?
Yeah. Round ya kwanza ya mchezo mimi naona ni nzuri. Ibrahim Class katulia na hata huyu Mwale naye.
Furahi sana kumuona dada pale kwenye kona. Nadhani huwa tunawasikiliza kina dada zaidi kuliko sisi wanaume wenyewe kwa wenyewe. Raundi ya pili inaanza hivyo, jab kutoka kwa Mwale, double jab, jab nyingine kutoka kwa Mwale. Ibrahim Class anajaribu kujibu na yeye kwa jab.
Mimi kwenye kona ya Mwale yupo yule dada, lakini kwenye kona ya Ibrahim Class nafurahi zaidi kumuona kocha bora wa Tanzania.
Haya, raundi ya pili hiyo. Bado kusomana kunaendelea. Body punch nzuri sana kutoka kwa Ibrahim Class, imeshuka, imetua vizuri. Lakini sidhani kama imemsumbua Mwale. 1-2 combination kutoka kwake na sawa. Ibrahim Class jab anatanguliza. Mwale amekaa katika stance ambayo amejiminya na ni ngumu sana kuliona taya lake. Lakini Ibrahim Class huwa na mbinu nyingi tu inakuwa inapanda. Niko na Mfaume Mfaume na Twaha Kiduku live hapa Tanzania mwenye bukta hiyo yenye rangi nyingi nyingi, na Dennis Mwale kutoka Malawi mwenye bukta nyeupe na kijani.
Safi sana, safi sana, safi sana.
Raundi ya pili imekwisha. Haya, wazalendo mnasemaje?
Tumescore.
Wazalendo kama tumescore.
Raundi zote mbili tumechukua.
Hii raundi ya kwanza na raundi ya pili anapiga bado punch.
Tena tumepiga body punch mpaka mtu anasikilizia kabisa mbavu, japokuwa sio point, lakini kwamba inasaidia kumchosha hizo point, yeye anapiga sio point.
Oh.
Kwa hiyo raundi zote mbili mimi nampa Class.
Bado ni mtamu na bado ana kitu anakitafuta, kwa hiyo asilizike, aendelee kumtafuta zaidi.
Na your combination and step back. Anamwambia Mwale kwamba malizia combination, usianze alafu naishia katikati. Anamwambia Mwale ukienda na combination, finish off your combination and then step aside, step to the side. Ushauri, kona mbili zinacheza sasa. Haya, nani ataondoka kidedea tutajua baadaye. Raundi ya pili,
Safi.
Ibrahim Class kutoka Tanzania na Dennis Mwale kutoka Malawi.
Safi light.
Hii ni WBF Intercontinental Super Lightweight. Class ni nzuri sana. Mwale akitanguliza jab, combination kutoka kwa Class kwenye counter. Ni nzuri sana na anamsumbua Mwale. Mwale ngumi zake hazifiki hadi sasa hivi.
Azifiki.
Safi sana Class, combination nzuri.
Azifiki. Safi.
Jab nzuri kutoka kwa Mwale, double jab, triple jab.
Chapu nzuri. Yes. Safi.
Hey, safi left right combination.
Light nzuri. Light nzuri.
Uppercut kutoka kwa Ibrahim Class anamsumbua kidogo Mwale. Mwale anarudi nyuma.
Yeah. Safi sana. Safi sana.
Mvumilivu.
Mvumilivu kwa sababu ile light imenasa kabisa. Yaani imefika mara kwake.
Imefika mahala pake.
Ibrahim Class ni mjanja sana, kila anapo hiyo ni right
Safi sana.
Safi.
punch na akaondoka mara moja. Ndio uzuri wa Ibrahim Class, anapomalizia combination anatoka pale kwenye point ambayo alikuwepo.
Safi sana. Ndio maana nilisema mwanzo Ibrahim Class kana light nzuri.
Nzito.
Light matata la majana.
Nzito.
Na Tanzania of course, Ibrahim Class. Round ya nne niko na Twaha Kiduku na of course Mfaume Mfaume.
Watanzania sasa hivi baada ya wapi wapi tuzidishe maombi.
Mfaume Mfaume, naomba nikuulize swali la kisushi kidogo. Hivi kuna
Kuna watu wengi sio kama labda majumbani kwao hawana TV au ving'amuzi vya Azam, hapana. Wanapenda kwenda sehemu kama
kukabri upendo njaa wanasema kwamba
Andabel. Bwana.
left hook nzuri sana, safi.
Vipi?
left hook inakwenda
Bwana,
Katika raundi hii anaonesha dhahir kwamba anataka kumaliza huu mchezo mapema.
Safi, right kali pale.
Amefanya yani kwamba unapopigana ngumi kwamba unajua kabisa nitakufanyaje, nipunguze nguvu na nipundishe papara, lakini kwamba mtu anapokutana na punch lazima uingie umforce.
Kujimaintain. Yeah. Yeah.
Kama hivi tayari bondia ameweza kusurvive, lakini bado Ibrahim Class bado yuko vizuri kutokana na maandalizi mazuri.
Safi sana.
Ilikuwa ni left hook nzuri sana
Uki nzuri sana ambakati ya left nzuri sana.
na right pia ikafuatia vile vile.
Lakini kwa
Mwale anataya jamani.
kutokana na yeye amejiandaa zaidi.
Yeah.
Unajua Dennis Mwale pia ni anakuja na nini? Hili ni pambano la raundi 12 kama unajiunga na sisi.
Sawa sawa.
Ibrahim Class kutoka Tanzania, mwenye amemuona Mwale anainama sana na analificha taya lake karibu na kifua
Yeah.
Na sasa hivi ukimwangalia Mwale ameanza kupokea ngumi nyingi tofauti na raundi ya kwanza na pili.
chake.
Sasa hivi amekubali ngumi nyingi, kila ngumi sasa hivi inampata.
Safi, right nzuri.
Kwa hiyo hii itakuwa nafasi nzuri sana kwa Ibrahim Class.
Na Mwale analifanya ili pambano liwe la kusisimua kwa sababu gani? Kila Class mwenyewe anajiuliza, imekuwaje hajadondoka? Jab tena kwa Ibrahim Class,
Right.
Yes.
anarudisha na left right combination Mwale.
Right kali.
Ila huyu Mwale anakubali left hook.
I say.
Jab na left hook.
Anakubali left hook na right. Sasa Mwale amekubali. Mwale ameweza kukubali hizi punch atakutana nazo.
Safi. Ibrahim Class jiunge, come on.
Oh, left right combination
Safi.
Come on.
nyingine kutoka kwa Class.
Yes.
Class anazidisha mashambulizi, left right combination, Mwale naye anajibu.
Right imekataa ile. Yeah.
Safi. Safi sana Class.
Inakwenda sasa toe to toe, nipe nikupe.
Safi.
Pambano umeanza kusisimua sasa.
Safi sana, safi sana.
Kwako Kokeli amenyanyuka kabisa kwenye kiti.
Anacheza ngumi za ufundi. Yaani anacheza ngumi za ufundi.
Yaani burudani, burudani kwa wote.
Yaani anacheza ngumi za ufundi. Safi sana.
Ngumi bwana, ngumi burudani, ngumi burudani kama tunavyoona wasanii wanavyotufurahisha wakina Nkali, Mkojani nani. Kwa hiyo ni ngumi burudani, tunafurahi kama hata sasa hivi yani kama tuangalie ngumi yani Next Door ilivyopendeza.
Hatari.
Naona barakoa imevuliwa pale na Chief Second. Haya, tunaelekea raundi ya 7.
Naona Mwale, Dennis Mwale naye kama kufosi.
Mpakati anakubali sana.
Ambakati. Ambakati right anakubali.
Safi, rudia tena, itakaa tu mara pake.
Ambakati yako hatari sana.
Nipo na Mfaume mapafu ya mbwa na vile vile Twaha Kiduku.
Safi, left huko nzuri. Twende Class mawe. Safi ambakati, twende hizo hizo ambakati atakutana nazo.
Safi. Ambakati. Ambakati right.
Anakubali ambakati nyingi sana. Na ngumi zenye masala ambakati wala lauksi.
Mabondia bwana wana mizuka ya ajabu ajabu.
Ambakati right.
Nzuri sana Ibrahim Class amekutana naye na Ibrahim Class anaonyesha ubora wake kwamba yeye ni bora na Tanzania ipo mabegani.
Yeah.
Sasa siwezi kumwangusha Mheshimiwa Rais Magufuli, rais wangu mpenda michezo amerudi.
Yeah.
Maoni ya mabondia hao.
Sasa Class hizo za kutaka umshtukize kwa sababu harakati zake zina madhara, kwa hiyo asimuonyeshe yani.
Naona
Safi sana.
refari Pendo Njau hataki kabisa kukumbatiane. Au kukumbatiana tu Pendo Njau na watu hapa.
Ibrahim Class, King Class mawe amenifurahisha kama amenisikia vile apiga mpakati. Sasa amshtukize tu kama mwanzo. Safi sana.
Kwa kukuuliza tu Mfaume,
Ah.
Naam.
uppercut ya Ibrahim Class sasa hivi inafyatuka kwa urahisi zaidi.
Inafatuka alafu inakuwa ina nguvu.
Je, ni kwamba guard ya Mwale imeshuka chini zaidi kama nilivyokuambia hapo awali, au ni kwamba Ibrahim Class ameona kuna moja? Next Door Arena. Nipo na Twaha Kiduku na vile vile Mfaume.
Shosho.
Naam.
Naona kabisa excitement imezidi. Wamekuwa kasi, sijui kwa nini.
Ah,
Amezidiwa au ni uchovu au kwamba
panchi.
Amepokea ngumi nyingi sana.
Panchi zimekubali.
Unajua bondia unapopokea ngumi nyingi hata
unalewa kidogo.
Yeah.
michezoni unatoka, kama mwanzo ucheza raundi ya kwanza vizuri unapotea kabisa ule mfumo.
Yeah.
Raundi ya 7, kama dakika moja.
Tembea.
Haya, ungekuwa kwenye kona ya Mwale,
Safi.
Mfaume ungemshauri nini?
Safi.
Cha kumshauri kwamba atembee, na hata kama akitembea kwa sababu tayari ameshazidiwa nguvu.
Ataweka tahadhari pembeni, lakini bado anaendeleza mashambulizi.
Safi.
Right hand yake bado ina nguvu.
Haya, kwa Mwale. Hatari.
Ibrahim Class ametulia, bado anazidisha mashambulizi.
Ibrahim Class, yeah.
Double jab kutoka kwa Mwale. Raundi ya 7 nimempa Ibrahim Class bila utata kabisa.
Yes, kabisa kabisa kabisa.
Nane. Nilikuwa nakuuliza Mfaume, najua wewe ni mzalendo, lakini kama ungekuwa kwenye kona ya Mwale ungemshauri nini sasa?
Naam. Mimi ningemshauri kwamba atembee, na hata kama angetembea kwa mechi tayari imeshakuwa ngumu. Kwa hiyo Kama ushauri wangu ningemshauri kidogo kupunguza makali, lakini Class pia kwa Katalingi anaweza. Umeona, kwa hiyo ningemshauri tu awe na tahadhari.
Haya, sawa. Twaha, ungemshauri fight.
Afight afunge tu gadi, akwepe, amfuate Ibrahim Class.
Aha.
Yeah, round ya 8 tunaelekea. Round ya 8.
Ibrahim Class ndio mwenye bukta yenye rangi nyingi nyingi na mkanda huo.
Ngumi yote takuta.
Inaweza kukupeleka chini.
Na ndio maana huaga zipigwi mara kwa mara, lakini ukizitumia katika raundi hata mara tatu mara nne zikimpata mtu
Ndio anafuata mchezo na kushambulia, ambayo inaweza ikawa ni hatari kwake. Ibrahim Class ni mjanja
Yeah.
kweli
sana. Anaweza akamwekea mtego na Mwale.
naona raundi hii Mwale amechangamka, naona kama kuna punch kama mbili tatu zimemkuta.
Na hata kwa nguvu niliona, kwa nguvu sana.
Ni bondia mzuri.
Sure.
Lakini yoyote ni katika kuwa sio Twaha.
Yeah. Na mpaka sasa hivi naona Ibrahim Class anazidi kuscore vizuri na akachezea light moja nzuri sana.
Safi sana.
Raundi imekwisha, lakini Ibrahim, na kwa upande wa Mwale naona Mwale safari kidogo raundi amekaza. Kakaza tofauti raundi nyingine. Raundi kakaza.
Hii kidogo amechangamka.
Amechangamka.
Nadhani amepata maelekezo kutoka kwenye kona ya kwake kwamba rudisha guard juu.
Safi.
Round ya 9 tuko live hapa Next Door Arena, Rumble in Dar, Jackson Group, watu wana enjoy.
Light kali.
Left right combination kutoka alafu wanaingia bila kujilinda, na unaweza ukakutana na counter punch.
Safi.
Light kali. Sito.
Amepewa maelekezo na ameyafuatilia, lakini Class bado anazidisha mashambulizi na mpambano sasa hivi unaelekea ukingoni.
Safi.
Light.
Kwa sababu hata akipigwa punch akipokea unamuona kabisa yani sawa, nimekutana nao. Kwa hiyo ni bondia mzuri. Safi.
Hiyo inahesabiwa kama knockdown. Ameteleza, sio knockdown, ameteleza. Mwale ninge
Safi.
left hook inashuka kwenye tag.
Target.
Safi sana.
Mwanzo wa mapambano haya yalikuwa na hatukuyafurahia sana kwa sababu mapambano mawili mfululizo yalikuwa nampa Mfaume na Twaha Kiduku tabu sana, kwa sababu Tanzania tumepoteza mapambano mawili ya kwanza, lakini sasa hivi ni la mwisho ambalo ndio main event.
Matatu.
Ibrahim Class kutoka Tanzania na Dennis Mwale kutoka Malawi ni WBF Intercontinental Super Lightweight round 12 hadi sasa hivi mimi, lakini round zote nyingine kusema kweli Class yuko mbele katika kadi yangu ya kichwani, maoni
Raundi ni 12.
Safi.
yangu tu. Lakini
Wao uko sahihi.
double jab kutoka kwa Mwale, left hook na right combination kutoka kwa Class. Class anaonekana sasa hivi anataka kuumaliza mchezo.
Combination nzuri, nice combination.
Shikamoo mzee Mfaume, mwambie mwanao apunguze midadi tu. Combination kutoka kwa Mwale, anarudisha Class, uppercut. Kimenifurahisha kwa maboksa wote wawili ni kwamba wote wana conditioning ya hali ya juu, hawajaonesha uchovu ule wa wazi. Baki raundi ya 10,
Light nzuri.
Mwale anaanza kuonesha dalili za uchovu na Ibrahim Class naye anaanza kuonesha dalili za kutaka kumaliza mchezo huu.
Mwale kuchoka. Mwale anaona. Yeah.
Sipendi anavyotupa zile left hook, ni hatari kwa Class, asifanye vile kwa sababu ngumi moja ya kubahatisha inaweza ikabadilisha mchezo.
Yes.
Kwa hiyo naomba kona ya Class.
Ibrahim Kasi.
Naona Mwale kafosi.
Hicho ndio kitu ambacho nilikuwa na hofia, arudi kwenye jab.
Mwale amefosi kidogo eh. Safi, light nzuri. Light safi. Safi. Safi.
Safi safi. Mchezo mzuri, safi sana. Wanaonyesha mchezo mzuri wote wawili.
Sasa hivi mabondia wote wawili kama wameachana na mambo ya tahadhari hivi kwamba tucheze nipe nikupe. Left hook hiyo kutoka kwa Class.
Yaani anachonifurahisha Ibrahim Class anapiga ngumi zote.
Uki
Anapiga za kunyoosha, anapiga za kukosa, anapiga mapa kati. Kwa hiyo safi sana, anaonyesha burudani nzuri.
ngumi zote. Safi. Ila jamaa mbishi bwana.
Mbishi ila sasa mbishi ila apigi ngumi zote kama Ibrahim Class.
Eh?
Kwa hiyo Ibrahim Class anaonyesha mchezo mzuri zaidi.
Ya. Kama
Ingekuwa kusema kweli ni bondia mwingine sasa hivi angekuwa amekwenda chini za uchovu, isipokuwa mwishoni mwa raundi ya 11, lakini sasa tuna raundi ya 10, tunaelekea raundi ya 11. Ibrahim Class kutoka Tanzania anavyoendesha mpambano huu, anawapa nafasi, hawaingiliingilii sana, anawapa nafasi.
ya.
Hata wao wenyewe wachezaji ndio wanamfanya mpaka refa aonekane hawaingilii kwa sababu hawakumbatia tu.
Ya, mara moja tu.
Kwa wote wanastahili pongezi. Ishapungua.
Nguvu hamna.
Hii ni raundi ya 11, kwa hiyo nguvu kidogo zimepungua.
Nguvu hamna.
Ningependa kumuona Ibrahim Class katika raundi hizi za mwisho mwisho.
Light nzuri.
Twende KO KO KO.
Oh, come on. Uka. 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 Aya.
Huyu Mwale mjanja sana aisee.
Ni mvumilivu. Mwale mvumilivu. Mwale mvumilivu.
Mwale ameanza kukubali, kwa hiyo raundi hii inaweza ikaleta matunda makubwa sana kama akikubali tena punch kama ile tena target.
Eh.
Angalia, hajalewa ngumi zile, zinamsumbua lakini bado yuko macho.
Yeah. Light nzuri. Yeah.
Right nzuri.
Ibrahim Class ndio azidishe mashambulizi, lakini hakikishe kwamba defense ya kwake iko pale
Light.
Right nyingine nzuri, anapokea right
pale.
Come on, come on, light.
safi.
Mpe nyingine.
Kama mnavyosikia sasa, huyo ni Twaha Kiduku ameshahamia upande wa mashabiki. Tunawashukuru sana Jackson Group na vile vile Global Boxing kwa kuandaa mpambano huu.
Safi.
Hii ni main fight, Ibrahim Class kutoka Tanzania na Dennis Mwale kutoka Malawi.
Safi sana.
Safi. Wamecheza.
Red corner is Ibrahim Class with his blood red
Yaani bwana wamecheza. Tena ilipambano muda wote watu hawapoi, muda wote wanarushiana ngumi, muda wote wana score. Bado raundi ya mwisho hiyo ina mambo mengi sana bwana Mfaume. Wewe unasemaje?
Sana.
Hii bwana Bro Jimmy Kabwe. Bro Jimmy. Hii wage na mambo mengi sana bwana raundi ya mwisho.
Raundi ya mwisho ningependa kumuona Ibrahim Class akirudi tu kwenye vitu vinaitwa basics.
Ibrahim Class bado yupo na uhai, hajachoka. Lakini kwa sababu amescore raundi nyingi, ameshajihakikishia ushindi kwa majaji wote watatu.
Amtembeze.
Asimforce KO kwa sababu dakika moja.
Amtembeze.
Manage fight ya kwako katika raundi ya mwisho, usifanye, punguza makosa, kuwa na concentration ya hali ya juu, defense ya kwako rudi.
Yeah.
Kwa sababu gani? Anayehitaji knockout ni Mwale.
Na
Hili
kwa sababu ukiangalia Watanzania wengi sasa hivi wanaomba ile raundi iishe kwa sababu wanaitafuta KO hapa ni Mwale. Kama achukua goli 2-1 zimebaki sekunde kadhaa, kwa bahati mbaya jamaa akarudisha. Kwa hiyo ndio kama sasa hivi Watanzania wanaomba
mchezo huu au fight hii kwa point haiwezekani kabisa, haiwezekani.
kabisa. Kwa hiyo
Kwa hiyo anatafuta knockout, ndio kwa sababu nasemaje nyingi sana. Kwa hiyo Ibrahim Class akirudi kwenye jab atanifurahisha sana. Zunguka, tumia ulingo. Najua ni raundi ya 12 lakini footwork ya kwake ni nzuri bado.
safi.
Tanzania, Dennis Mwale kutoka Malawi.
Come on. Tatu. Safi.
Safi sana.
Safi sana.
Mchezo mzuri sana, wameonyesha mchezo mzuri na burudani ya hali ya juu.
Just remember that Rumble in Dar has been brought to you by Jackson's Group Sports, Global Boxing
Safi sana.
Haya, hapa
Sports, Azonti, CRB Bank, Tanzania Tours Board, Blue Skies, Car Rental,
Jimmy Kabwe nina Mfaume na Twaha Kiduku. Sasa hivi nina ujasiri wa kuwauliza kabisa, ili pambano umempa nani?
Kwa majaji wote watatu Ibrahim Class.
Pengine majaji wakosee upande wa Twaha, sorry, upande wa Class
Ah, hatari we. Ah, hatari.
wampe Mwale, upande wa Mwale wampe
Ila Bro Jimmy Kabwe bwana, mimi napenda kumpongeza bondia aloletwa.
yes,
Bondia mzuri, ni bondia mgumu.
Mwale, ndio.
Ni kweli pia amekuja kupigana. Hajakuja labda kuja kuuza nyago au vipi. Kapambana na kamaliza na pia kapigana. Sema ila ukutana naye na sio mtu mzuri.
Nilipokuwa nazungumza naye jana, Mwale aliniambia kwamba atamuuliza Class maswali mengi sana.
With me are the official results, and here they go. Judge number 1, Judge Ibrahim Kamwe scored 116 to 113. Judge number 2, Judge Kulwa Makaranga scored 118 to 110. Judge Abdallah Neneko, judge number 3, he scored 117 to 111. And the new winner by unanimous decision, the new WBF Intercontinental Champion from the red corner, Ibrahim
Safi sana.
Class.
Safi sana.
Safi sana.
Yani ni halali kabisa. Ushindi wa halali kabisa.
Yeye ndio bingwa mpya wa WBF.
Fresh. Mimi naomba niende pale nikampe hongera. Naona Captain Abeja WTZ anafurahi. Na mimi kwa nikampe hongera yake Ibrahim Class King Class Mawe. Na kozi sana inafurahi sana kwa mchezo mzuri.
Haya, ilikuwa ni Mfaume Mfaume na Twaha Kiduku ambao wanakwenda kumpongeza Ibrahim Class ambaye sasa ndio bingwa mpya wa WBF Intercontinental Super Lightweight Champion. Amepata ushindi dhidi ya Dennis Mwale kutoka Malawi. Tunajaribu kutafuta nafasi tuone kama tunaweza tukapata mahojiano na Ibrahim Class. Tulikuwa live hapa Next Door Arena, Dar es Salaam, maeneo ya Oyster Bay. Shukrani kwa Jackson Group kwa kuandaa pambano hili.